Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, moja kati ya sifa za simba ambaye anapatikana porini kule, kama ulikofahamu, naomba nikujuze ili ni kudonoa donoa. Simba anaweza akatembea na mwanamke huyu jike hili, akaja akatembea na simba jike hili. So yeye ni mtu ambaye anahamahama, anapiga hapa, anapiga hapa, anapiga hapa, anapiga hapa. Haina maana kwamba simba ambaye ni mwanamuziki wetu maarufu kutoka hapa East Africa basi naye ana tabia hizo. Nimeongea tu ili nikujuze kama ulikofahamu tabia za simba yule wa porini. Ebane, kuna taarifa zilikuwa zinasambaa sana mitandaoni zinazomuhusu huyu ni mzazi mwenza wa msanii wa muziki huu wa Bongo Flava Aslay. Hapa tunamzungumzia TESSY, au yeye amejiongezea chocolate, akawa anajiita TESSYchocolate. Hii ni kutokana na rangi yake kuwa ya chocolate. Angekuwa mweupe basi angejiita TESSY Vanilla, ila kwa sababu rangi yake ni ya weusi fulani hivi ambao kiukweli unang'aa na kuvutia isivyokuwa kawaida, that's why anajiita TESSYchocolate. So amejiongezea kale kaneno chocolate. Kama wewe ni mweusi huko nyumbani huko na weusi wako unaona unaendana na ile chocolate, basi jiite hivyo hivyo na wewe, itakuwa AKA ya kibabe sana. Kama wewe ni mweupe alafu unaitwa hata Tabu, basi jiite Tabu Vanilla. Nimekupa hiyo na wewe inabidi uichukue alafu ifanyie kazi, itakusaidia mbeleni huko. Kulikuwa na taarifa kwamba TESSY bana eti wataalamu wa mambo walikuwa wanadai kwamba wana nani, yani yeye na DIAMOND wakiwa kitandani, wakiwa kule kwenye nani maeneo ambayo sisi hatuwaoni kwamba wana nani. Ni taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa sana mitandaoni, wataalamu wa mambo walizivumisha, lakini sisi tukaona acha tuchunguze kwa kina zaidi, tusije tukawalisha watu matango pori. So tukaingia kwa kina zaidi kujua kinagaubaga, je, ni kweli hawa watu wanakuichinaniliu au basi tu wataalamu wa mambo wameamua kuzusha na mambo yamekuwa kama hivyo. Kitu ambacho kilikuwa kinatuumiza sana vichwa ni kwa nini hawakusema DIAMOND na Johari wanakuichinaniliu, ni kwa nini hawakusema sijui DIAMOND na nani wanakuichinaniliu, lakini waje waseme DIAMOND na TESSY. So tukawa tunajiuliza maswali mengi sana, lakini TESSY ameajibu yote. Kitu kingine ambacho kilinivuruga zaidi ni baada ya tetesi hizo, TESSY kuposti posti moja, ilikuwa ni video inamuonyesha mtoto ni mashallah, ni mzuri jamani, anastahili. Hata bwana Simba hapo lazima achanganyikiwe, sio? So mtoto ni mzuri kweli kweli kama unavyomuona. Aliposti hiyo video alikuwa akiimba ngoma moja ya video inaitwa Riski, kisha kuandika TESSY mama lao, TESSY mama lao. Jamani mtamuua Tanasha kwa pressure. So akaandika TESSY mama lao, alafu akaweka emoji za kucheka, akaweka hashtag fine face, hashtag nyingine akaweka TESSY. Bana, comment kama zote hapo, anajiita mama lao sasa. So watu tukaanza kujiuliza jamani, kitu gani kinaendelea? TESSY anaanza tena kujiita mama lao. Maneno yakazidi kuwa mengi sana kwamba right now TESSY bana ndo mama lao. How about Tanasha? Wataalamu wa mambo walijiongeza zaidi na kuanza kudai kwamba Tanasha hana muda sana amejifungua, so huenda hata kule kwenye naniliu ahusiki kihivyo. Sasa DIAMOND as you know ni mtu ambaye anapenda sana kule kwenye naniliu. So akadai kwamba alimpeleka Tanasha kwenye train, sijui kwenda ili awe ana naniliu. Wakadai kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho sisi hatukifahamu. Nyuma ya pazia kuna mambo yanaendelea kati ya TESSY pamoja na DIAMONDplatnumz. Sema kama ni kweli sasa huyu jamani wa moto, maana anahamia huku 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 kila mwanamke wake jamani. Na kina sisi Middle Simba mtuone, sio kila siku ni yeye tu yeye tu jamani. Jamani. Sasa TESSY amefunguka baada ya taarifa hizo kusambaa sana mitandaoni na kusema kwamba taarifa si za kweli na hakuna mwanadamu asiyekosa cha kuzungumza ama kuzusha. Unajua Instagram ukiandikwa vibaya unaweza kupanic na kuwajibu, ila mimi nakaa kimya. Hayo ni maneno ya TESSY baada ya taarifa hizo kusambaa sana mitandaoni kwamba right now yeye ndiye anayenaniliu na bwana DIAMONDplatnumz. So amezikanusha taarifa hizo na kusema kwamba sio za kweli. Taarifa za yeye kutoka kimapenzi na nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz sio za kweli. Watu ambao mlikuwa mnamzushia hivyo TESSY, mtoto wa watu mzuri, mashallah, Mwenyezi Mungu kamjalia, ana kisura fulani hivi ambacho mwanaume ukikiona lazima tutachanganyikiwa. Ana umbo fulani ambalo pia mwanaume ukiliona lazima utachanganyikiwa. Lakini sasa kwa nini aliachwa na Aslay? Au yeye alimwacha Aslay, au aliachana, au alichokana? We don't know, ya ndani mengi sio? So ilikuwa inasemekana hivyo, lakini TESSY amekanusha taarifa hizo. Lakini sasa kwa nini ajiite mama lao? Unajua hapa ndo anazidi kutuacha wataalamu wa mambo na maswali mengi, cause kukataa hivi sio kwamba eti ndo ukweli kwamba sio kweli. Inaweza ikawa ni kweli, lakini anakataa tu kwa sababu Diamond Platnumz ana mtu wake Tanasha. As you know, mwanaume, kuna sehemu moja niliwahi kumsikia anasema kwamba hakuna mwanaume wa mwanamke mmoja. So huenda anaweza akawa anafanya huku, anafanya huku, anafanya kule, anafanya kule, ila hao wengine wa pembeni ambao tunawaita side chick wasiseme kama kweli Diamond Platnumz anafanya naniliu, sio? So hatujui, ila tunaendelea kuchunguza chunguza na kudodosa mambo. Nadhani soon as possible tutakuja, kama kweli wanafanya hivyo basi tutakuja na ushahidi. Kwenye treni nilikuwemo, lakini sikuona hizo pilika pilika za TESSY na Diamond, because Tanasha pia alikuwemo. Sasa sijui wataalamu wa mambo wao wamegunduaje kwamba TESSY na Diamond bana, hiyo kwamba kuichinaniliu inahusika. Bana, tunaendelea kufuatilia. Jina langu naitwa Middlesimba, na download application yetu ya Middlesimba, inapatikana Play Store right now. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middlesimba, alafu ichukue ile application iweke kwenye simu yako, yani install, uone kile ambacho unastahili kukipata. Yani wewe utakuwa wa kwanza kupata habari kabla wenzako hawajazipata. Jina langu naitwa Middlesimba, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hapa, ndo mahala sahihi. Watu zaidi ya 700,000 na ushedede wameisha subscribe tayari, wanaelekea milioni, sio tunaelekea milioni. Safari ya kuitafuta milioni ishaanza. As soon as possible, Mwenyezi Mungu akijalia basi tutaikuta milioni, kwa sababu mapenzi ya watu ni makubwa na mazito sana kwetu sisi. Bana, jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.